Hasara kwenye biashara ni kitu cha kawaida, na wafanyabiashara wengi ambao tunawaona wamesimama washakutana na hasara nyingi sana, lakini hii ni hasara ambayo ameipata Vunja Bei as we talking right now. Kuna taarifa ambayo ameitoa yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa inaelezea hasara ambayo ameipata kupitia moto ambao ulizuka Kariakoo kwenye cargo ambayo yeye pia alihifadhi mzigo wake. So amepoteza zaidi ya shilingi milioni 200. Yes, huyu ni mfanyabiashara mkubwa kweli kweli hapa nchini. Yeye amepata hasara hiyo ya milioni 200 baada ya ghala lilokuwa limehifadhiwa bidhaa zake za mavazi kuteketea kwa moto. Sasa Vunja Bei ametoa taarifa kama nilivyokuambia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Instastory, ambapo amesema ajali hiyo ya moto imetokea kwenye hiyo cargo. Hapa naona kwenye hii video ameandika bad day, cargo imeungua Kariakoo ikiwa na mzigo wetu wa kwenda Mwanza wenye thamani karibu ya shilingi milioni 200, ni majivu matupu. Na akaweka emoji za kulia. Kumbuka huyu ni mtu ambaye amefungua duka juzi kati tu hapa, na sisi Rick Media tulikuwepo pale kwa ajili ya ufunguzi wa duka. So ameweka hii video, nafikiri ni moja kati ya video ambayo ni mbaya kweli kweli kwa mtu yeyote ambaye anafanya biashara. Ukisikia hasara ya milioni 200 lazima upate yani pressure, yani you understand. Mimi 1000 tu inanitia wasiwasi. Sasa milioni 200 ni pesa nyingi sana. Nimeona naye amempa pole na Vunja Bei ameirepost kwenye Instastory yake, ameandika pole sana kakaangu. Vunja Bei ameirepost hapo. So ni taarifa mbaya kweli kweli na ni hasara kubwa sana, hasa hasa kwenye mwisho wa mwaka ndo kuna kuwaga na biashara, lakini pia kuna kuwa na kufunga mahesabu na nini. Sasa yeye anafunga mahesabu akiwa amepata hasara kubwa sana sana. So tuzidi kuombeana. Tunajua ni Vunja Bei, tunamjua kwa sababu ni famous, lakini unajua wafanya biashara wangapi ambao wameteketeza, I mean mali zao zimeteketea, ni wengi sana. So mimi nitoe pole kwa wote ambao wamekutwa na majanga hayo, lakini pia tusichoke kupambana, tuendelee kupambana while tunaendelea kuomba, right?